Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Mwambie tena jirani yako, unanionaje leo Ijumaa? Mwambie niangalie vizuri. Mwambie Yesu ananipenda. Ananiwazia mema. Mwambie kuna wanadamu wanatamani niaibike, wataona nazidi kunawiri, maana Yesu ananiwazia mema. Nijaribishie wa wimbo ya tosha, alafu nione kama upo hapo hewani. Zima kidogo sasa, huo huo utauwasha. Wimbo, nyimbo nyingi naimba za maombi asilimia kubwa. Wimbo huu unaongelea jaribu la mtu linalojirudia. Nimemwambia Mungu ni kama fimbo inayochapa pale pale. Kwa hiyo natamani kuona ya kwamba hii fimbo inaacha kunichapa. Hata watoto ni jaribu linaloendelea, wanachapwa na wanaendelea kuchapwa na wanawaziwa kuchapwa. Kwa hiyo tunataka kumwambia Mungu inatosha, na hilo pito lako pia inatosha, hayo maumivu yako pia yanatosha. Kwa hiyo utasikiliza wimbo huu, utasikiliza maneno yake, ni maombi tosha ya kukusaidia. Karibu, uruhusu uende.
Yatosha, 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 yatosha. Ni kama mtu achapwaye, achapwaye pale pale, vidonda vipoi, maumivu ni makali, machozi ni mengi, vidonda vipoi. Ni kama ningebadilishiwa jaribu la machozi hayakomi. Ni kama mtu ningebadilishiwa jaribu, machozi hayapoi. Nikiamka ni lile lile, Bado iko nguvu, bado uko uweza, bado yako majibu, bado uko msaada. Rosena Makanda, amka tena, jitie nguvu, simama imara, nyanyua mikono yako, mwambie Baba, wewe uko na utamuona akikusaidia. Inua imani yako tena iliyokufa, inua imani yako tena iliyolala, simama imara uone wokovu wa Bwana. Ninajua kwamba usiku haulali, ninajua kwamba una mawazo mengi, najua kwamba moyo unavuja damu, ninajua ya kwamba matumaini yako yamekatika, lakini bado liko tumaini, bado liko tumaini, bado liko tumaini, bado liko tumaini, bado liko tumaini.
Nipo hapa, sema nimengoja sana, naomba unitoe. Sema ukiwapo, sema ukiwapo, sema nipo hapa, nimengoja sana, naomba unitoe. Baba, nipo hapa, nipo hapa, nimengoja sana, naomba
Mungu akutoe, Mungu akusaidie, Mungu akukumbuke, akuinue. Vuka uliposhindwa, fanya usioyaweza, nenda ulikokwama, ponya ugonjwa wako, ponya ugonjwa wako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Uwe mzima mama, inuka, inuka, inuka kwenye shida yako, inuka kwenye mateso yako, inuka kwenye maonezi yako, inuka kwenye haki yako. Bwana akuimarishe, Bwana akusaidie, Bwana akutetee, Bwana akutetee, Bwana akutetee, Bwana akutetee. Nimekubariki kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Yesu akutoe, Yesu akusaidie. Nimeomba na kuamini kwa jina la Yesu, amen.
Fumba macho yako. Ni kama mtu achapwaye pale pale, vidonda havipoi. Maumivu ni mengi, mateso ni makali, vidonda havipoi. Kwa sababu Yesu upo katika mkutano huu uwezaye kutenda maajabu, ukapoze vidonda vya wanao, ukawatoe mahali walipolia miaka mingi juu ya lile tabu na lile teso lilodumu bila kutoka. Neema yako itufunike tena Ijumaa hii. Ninapoyasoma maneno haya sasa, unitumie kama chombo chako. Kwa jina na damu ya Yesu Kristo nimeomba na kuamini, amen. Kugeuzwa namba 4 kwa wababa na wamama, ili watoto wetu waweze kupona, vijana wetu na mabinti yetu, na familia kuwa na amani. Namba 4, lazima maombi ya mzigo juu ya familia yafanyike. Maombi ya mzigo juu ya familia yafanyike. Ayubu 1 mstari wa 5, nikusomee. Biblia inasema hivi: basi ilikuwa hapo hizo siku za karamu zao zilipokuwa zimetimia, Ayubu hutuma kwao akawatakasa, kisha amka asubuhi na mapema na kusongeza sadaka za kuteketezwa kama hesabu yao wote ilivyokuwa. Kwani Ayubu alisema, yumkini kwamba hawa wanangu wamefanya dhambi na kumkufuru Mungu mioyoni mwao. Ndivyo alivyofanya Ayubu siku zote. Ayubu alikuwa ni mwanaume tajiri, alikuwa ni baba wa familia. Lakini Ayubu alisimama katika familia yake kama kuhani. Na kila familia Mungu aga anainua mtu ambaye atakuwa msaada kwa ajili ya wengine. Kuhani huyu lazima kuna vitu avitoe kwa ajili ya familia yake. Anaweza akawa baba, anaweza akawa mama, anaweza akawa mtoto, akasimama Kwa niaba ya familia, kuhani huyu atapaswa atoe namba moja, atoe maombi. Namba mbili, awe anafunua kinywa, anaeleza familia habari za Yesu Kristo na uzuri wake. Namba tatu, lazima awe anatoa sadaka. Namba tatu, kuhani lazima awe anatoa sadaka kwa ajili ya familia. Unawatengenezea akiba kule mbinguni, unawafungulia milango ya baraka. Kwa hiyo Ayubu alikuwa ni miongoni mwa wababa waliokuwa wanaombea familia zao kwa machozi. Asubuhi na mapema anaamka, anasogeza sadaka, anasema yamkini wametenda dhambi, Mungu wasaidie, Mungu atetee. Biblia inasema ndivyo alivyofanya Ayubu siku zote. Mchungaji, wekeza maombi kwa watoto wako sana. Usiwekeze maombi tu kwenye kuombea washirika. Wekeza na maombi sana kwa watoto wako pia. Na watoto wako wana vita kuliko watoto wa washirika. Mimi nakwambia, kwa sababu Biblia inasema sitapiga mshirika, nitapiga mchungaji, kondoo watatawanyika. Wakikukosa wewe wanaenda kwa mkewe. Wakimkosa mke wanakuja kwa watoto. Wakikosa mtoto ndo wanaenda kwa wazee wa kanisa. Kwa hiyo huwa tunaanziwa sisi. Mshale wote mbaya kanisani huwa kwanza unamlenga mchungaji. Kwa hiyo lazima kila mtu hapa ajifunze kutoa maombi ya kutosha kwa ajili ya familia yake. Ajifunze kuamka usiku wa manane analia kwa ajili ya familia. Ajifunze kuamka asubuhi anaomba kwa ajili ya familia. Ajifunze, wafundisheni watoto wenu kutoa sadaka kwa Mungu. Watengenezeni akiba mbinguni. Msipowafundisha kutoa sadaka kwa Mungu, watakuja kutoa sadaka kwenye mizimu, watamwaga maziwa kwenye makaburi, wataenda kuchinja mbuzi na kondoo. Wafundisheni kutoa sadaka kwa Mungu na wapeni sadaka wapeleke kwa Mungu. Waambieni watoto wenu, hapa ndipo utakapobarikiwa, hapa ndipo utakapoinuliwa, hapa ndipo utakaposaidiwa. Kwa hiyo lazima maombi. Hebu sema lazima maombi. Kila mtu aseme, hebu sema lazima maombi. Ukiacha kusema nashuka hapo hapo chini na kufuata, unasema peke yako. Sema lazima maombi yafanyike kwenye familia, lazima yafanyike. Amen. Kwa hiyo baba mzuri ni baba yule ambaye hahusiki tu na kuleta mikate kwa watoto, anahusika kutoa muda wake kwa Mungu kwa ajili ya watoto wake. Sema amen kwa nguvu. Kwa hiyo maombi haya ni ya muhimu sana. Lakini pia Yeremia 9 mstari wa 17 hadi 21. Yeremia 9 mstari ule wa 17 hadi 21, nisome mara moja. Yeremia 9 mstari wa 17 hadi 21. Yeremia 9 mstari ule wa 17 hadi 21. Biblia inasema hivi: Bwana wa majeshi asema hivi, fikirini ninyi mkamwite mwanamke wanawake waombolezao, ili waje, mkatume na kuwaita wanawake wenye ustadi, ili waje na wafanye haraka na kutuombolezea, ili macho yetu yachuruzike machozi na kope zetu zibubujike maji. Maana sauti ya maombolezo imesikiwa toka Sayuni, jinsi tulivyotekwa, tulivyofadhaika sana, kwa sababu tumeiacha nchi, kwa kuwa wameangusha makao yetu. Lakini lisikieni neno la Bwana, enyi wanawake, na masikio yenu yapokee neno la kinywa chake, mkawafundishe binti zenu kuomboleza, na kila mmoja na jirani yake kulia. Kwa maana mauti imepanda madirishani mwetu, imeingia majumbani mwetu, ipate kuwakatalia mbali watoto walio nje na vijana katika njia kuu. Haya ni maneno ya Yeremia akiwa na uchungu, nchi iko utumwani, watu wanateseka, wanaonewa, wanadhalilishwa. Ukisoma kitabu cha Maombolezo, kuna mahali pamoja Yeremia anasema ni heri waliouawa kwa upanga kuliko wanaouawa kwa njaa, maana wanakufa wakichomwa kukosa matunda ya matunda. Alikuwa anaomboleza, anasema wanawake wa Sayuni wanafanyiwa jeuri, mabinti walikuwa wanabakwa, wako tumwani, hali ni mbaya, pamechafuka. Anasema nyuso za wazee hazipewi heshima. Anasema hatuchezi tena ngoma kama tulivyokuwa tunacheza zamani. Na kuna kitabu kimoja kinasema siku moja katika kudhihakiwa kwao wakaambiwa tuimbieni nyimbo za Sayuni, maana walipokaa utumwani wakatundika vinanda kwenye miti, wakasema hatuwezi kuimba katika nchi za ugeni. Hata sasa kuna familia nyingi ziko ugenini, ziko utumwani, Ndoa ziko utumwani, ziko kuna mateso, kuna shida. Mna raha gani? Lazima watokee watu waombolezaji. Yeremia akawa analia peke yake, anaomba juu ya nchi, juu ya uharibifu, juu ya mambo mabaya yanayoendelea. Akajikuta yuko kama peke yake, anasema jamani, watafutwe wanawake waje hapa. Na wanawake hao ambao wanaitwa wana sifa zao hapa. Kuna wanawake saizi hawana sifa za kuomba, na kuna wanawake saizi na wanaume saizi hawana sifa za kuomba. Kuna sifa za muombaji, mtu muombolezaji. Maombi ya maombolezo ni maombi ya juu sana. Na ukishafika kwenye viwango vya maombi ya maombolezo lazima utoke kwenye shida yako. Mimi nilishakuwa maskini sana huko nyuma na nikafadhaika sana na umaskini, nikaona daiwa kila mahali, nalala njaa, natesa familia, maisha magumu. Nimefungua kanisa, nimechunga mtu mmoja na mke wake miaka 5, hapaeleweki, mpaka Mungu aliponifundisha maombi ya maombolezo ndipo mlima ukatoka. Ni maombi ya viwango, ni maombi ya uchungu, ya maumivu, ni kilio kinachoambatana na maneno mazito anayoambiwa Mungu juu ya uharibifu au mateso anayoyapitia mtu. Nilikuwa naomba, nilikuwa najieleza kwa msaada wa Bwana, maneno mazito, natembea kwa miguu mwendo mrefu nikiomba njia nzima, Mungu uko wapi? Saa ingine nakuta mti na ukumbatia, yawe upo, nikumbuke. Nimeshalia kwenye daladala, abiria wamekaa, nimekaa siti ya nyuma, machozi yakaanza kunitoka hivi. Leo ni kijana nalala njaa, leo kijana natesa watoto, ni kijana nadaiwa njia nzima, nikizeeka itakuwaje? Mungu uko wapi my friend? Watoto wanatoka wanakwenda shuleni hawajala chochote, nguo zimeisha, uko wapi? Siku moja nikalia, nikalia, nikalia. Baba mmoja anaviaga vitoto vyake vinadandia gari ya shule. Wa dadi bai, vimevaa raba mpya, masweta mapya, suruali mpya. Nakumbuka watoto wangu hawajala, vinadandia gari, nikatoka machozi barabarani. Wa mchungaji, niliomba maombi machafu, wewe usiyaombe hayo maombi. Unajua nilikuwa naombaje? Sio machafu, sijui nisomee lugha gani. Nilikuwa nikitoka kwenye maombi ya maandamano, nilikuwa nikirudi nyumbani ninaingia chooni. Alafu choo chenyewe cha shimo. Tundu hili hapa, mimi nakaa hapa. Kamwambia Mungu, mimi nanuka kama hichi kinyesi kinavyonuka. Hakuna anayetamani kuniona. Heshima yangu kama baba iko wapi? Baba sikuvaa suruali. Baba ni majukumu. Nilete madaftari, nilete chakula. Heshima yangu kama mwanaume iko wapi? Nalia chooni. Natoka nguo zinanuka hivi. Alafu leo nakula vizuri, tunasema Freemason yule. Hawa yapo kuna mapasa nao wamelogwaga nao waombe wake. Hawaelewaki mateso ambayo wenzao wanayapitia. Yaani ni kama wanataka niendelee kuaga vile vile. Yaani nchi na yenyewe unajua sasa hivi Yesu arudi kila mtu aende kwao. Yaani haieleweki. Yaani ni kama nilivyokuwa niko kule kijijini nateseka, ndio ilikuwa furaha yao. Wakiniona sasa sema atakuwa na mashetani, mbona yeye anafanikiwa sisi hatutoki? Maombi ya maombolezo ni kilio cha ni mtu kuchoka tatizo lake. Alafu akishachoka angalii mtu wa pembeni yake, anaangaliana na Mungu. Alafu anakuwa na misemo inayotokana na Roho Mtakatifu. Maneno Roho Mtakatifu anasema mimi nikishaingia kwenu, mimi najua kuomba, nyinyi hamjui. Nina maneno mazito, ninajua kuugua, naweza kujieleza kiasi kisichoweza kuelezeka. Sasa umekaa tu, mateso mengi, mateso mengi. Tukisema tuombe, unaomba huku unatafuna biji. Yeremia. Basta. Nilikuwa naliaga. Nilikuwa nalia. Mimi niliumwa vidonda vya tumbo mchungaji, nilikuwa nainama hivi, madeni ya watu. Nilipovuka nikaandika kitabu Kukombolewa kutoka katika madeni. Na kiuzwi bei kubwa, kinauzwa 2000 tu, kwa sababu tena kama mtu anadaiwa afu unamwambia tena 10,000, unamuongeza tena deni jingine. Kwa hiyo inabidi umuuzie 2000 tu ili yani ni kazi kweli kweli. Ni kazi. Na ukisoma hicho kitabu utachukia deni. Na kuna kitabu kingine kinaitwa Usitende Dhambi Tena. Na washaurigi watu wanunulie watoto wako 2000 wasome, watachukia dhambi. Dhambi ni mbaya kuliko kinyesi. Dhambi ni mbaya, ni heri mtu anayelamba usaha kuliko mtu anayekula dhambi. Watakuja kuijua siku Mungu anaposema ondokeni kwangu mliolaaniwa.
Kutakuwa na kilio na kusaga meno. Sasa Yeremia anasema hivi, mimi nahubiri taratibu, wala siwezi nikasema haleluya haleluya, tutaenda hivi hivi tu hata mpaka tutafika. Tutafika. Yeremia anaita wanawake waombolezaji. Hawa wanawake tumewakosa kanisani, na kama wapo wakafundishwa, na wanaume waombolezaji tumewakosa kanisani, na kama wapo wakafundishwa, kila kitu kinawezekana. Kila kitu kinawezekana. Mchungaji, mimi nakwambia kama Yesu akakawia kurudi, tunaongea hapa, mimi nitaenda mbali sana, kwa sababu siri nimeshazijua. Uvivu wa kumtafuta Mungu, sifa, kupenda, mashindano, na uyafanye mambo kwa ajili ya utukufu wako, sio utukufu wa Mungu, utabanwa. Lakini kama nia ya Mungu ipo, kuna siku hapa dunia hii na manabii waongo watajua Mungu yuko. Ni wakati tu Mungu anaendelea kutupa. Lakini kuna siku mimi nakwambia watu watajua Mungu wa kweli ni yupi, na siku hii imekaribia sana. Kuna uamsho mkubwa unaenda kumwagwa, na kuna wengine Roho Mtakatifu ananiambia wako vijijini, vijana wamekaa mule hawajulikani wala hawaeleweki. Anasema ni masazo yangu. Watatoka watakwenda mijini, watapindua vitu haijawahi kueleweka, haijawahi kutokea. Na mimi nimo miongoni mwa watu wanaenda kupokea uamsho, na wewe uwepo. Amen. Uamsho mimi nipo miongoni mwa watu ambao wamekusudiwa kupokea uamsho, na mimi nimo kabisa kabisa, nimo. Sasa twende kwenye hawa watu wanaitwa wanawake waombolezaji. Wanawake waombolezaji. Wanawake waombolezaji. Lakini pia anasema wenye ustadi. Hebu sema wenye ustadi. Alafu ustadi manake wanaojua kujieleza. Ustadi ni wanawake wanaojua kujieleza kwa Mungu. Maombi ni ujuzi. Na ujuzi huo unatakiwa upate kwa Roho Mtakatifu. Maombi sio naomba tu, sio tuombe ombe. Ni ujuzi. Yaani unatoa point mpaka Mungu anasema hapa tunatakiwa tushuke leo leo tukasaidie huyu mtu. Ni ujuzi. Sema iteni wanakuja kwa ustadi. Alafu Yeremia alikuwa anawafahamu hao wanawake. Alikuwa anawafahamu. Sema watafute wale waje. Alikuwa anawafahamu kwamba kuna watu hapa tukisema tuombe tunaomba. Na kuna watu wengine tukisema tuombe mnaweza kushangaa mpaka na nyinyi wenyewe mliokuwa waombaji wa kweli mnachoshwa na wao. Mnaamua kufunga hata ibada kabla ya kumaliza maombi. Sasa wenye ustadi, alafu anasema wafanye haraka. Hebu sema wafanye haraka. Alafu anasema ili nasi tuchuruzike machozi. Alafu anasema kwa nini? Kwa sababu watoto vijana wametekwa, wameharibiwa. Je, huu si wakati wetu wa kufanya haraka? Mwambie jirani yako, huu ni wakati wetu wa kufanya haraka. Hebu sema huu ni wakati wetu wa kufanya haraka. Na leo nakupa maandalizi hapa, tutafanya maombi, lakini kesho hapa baba askofu nitahubiri dakika chache sana. Alafu tutaanza kuimba. Wingu la Mungu litashuka hapa. Watajawa roho mpaka ujibu kuona mtu hajaokoka afu anajawa roho, ndio kesho utaona sasa maajabu. Yaani anaingia roho kwanza afu ndo anaingiza na wokovu Mungu. Na saa 4 ibada saa 4 nitakuwa na mafundisho mafupi hapa saa 4 kamili mpaka saa 5 kamili au mpaka saa 6 kama itazidi sana. Tutakuwa na mafundisho mafupi sana ya kufundisha namna ya kuwa mtu aliyeokoka mwenye nguvu, ikijumlisha na wale wote waliokoka kuanzia siku ya kwanza, na hata wewe mwenyewe uliokoka unajiita miaka mingi, lakini miaka mingi yenyewe hatuoni hata nini unakifanya zaidi yote, umekuwa ndo zaidi, umekuwa mbea kuliko hata ulivyokuwa hujaokoka. Sasa Mungu naye akusaidie, sijui ni nini kinakuingilia hapo saizi. Yaani kuna watu wengine humu kanisani kama kuja kuongeza makosa. Yaani ni kazi. Yaani kanisa, mimi nikaa najiuliza siku moja baba askofu, hivi kwa nini wachungaji wa siku za mwisho wajanja sana? Nikagundua wengi wanachunga mbuzi. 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 Biblia inasema eti mchungaji anakaa mbele, kondoo anakaa, alafu wanasikia sauti. Kwa sasa wanasikia sauti, ndio unakuta wachungaji akili nyingi wanatunga vitu vingine ambavyo hata Mungu hajawaambia watunge, sababu mbuzi zimekuwa nyingi. Mbuzi ukimwacha nyuma anakula maharage. Kwa hiyo uchungaji wa sasa unageuka, mchungaji anakaa nyuma, kondoo mbele. Sio ule wa kibibilia.
Wa safari wajanja, masikio yamekaa hivi. Halafu unakuta mshirika mmoja ana wachungaji 6, 7 na kote anatuma sadaka. Watu wa Mungu, watu wa Mungu. Halafu anasema wakija hao wamama, anasema jambo jingine, wawafundishe na mabinti kulia na kuomboleza. Sasa twende katika pointi. Kwa nini tuombe? Tuombee watoto wetu. Andika, kwa sababu watoto wetu ni wazuri. Kitabu cha Kutoka sura ya 2 mstari wa 1. Kwa nini tuombee watoto wetu? Kwa sababu watoto wetu ni wazuri. Nataka nikutie moyo mwanamke. Kitabu cha Kutoka sura ya 2 mstari wa 1. Mtu mmoja wa nyumba ya Lawi akaondoka akaoa binti mmoja wa Lawi. Yule mwanamke akachukua mimba akazaa mwana, na alipoona ya kuwa ni mtoto mzuri akamficha miezi 3. Huyu ni Musa anazaliwa kipindi ambacho watoto wanauawa kama sasa wanavyouawa. Lakini hichi kipindi ambacho Musa anazaliwa, limama linasema lilipoona mtoto wake kuwa ni mzuri likamficha. Na mimi nikutangazie mwanamke ulioko hapa, hebu sema mtoto wangu ni mzuri. Alafu sema wewe mwenyewe sasa, sema mimi ni mzuri. Sema mtoto wangu ni mzuri. Alafu sema mimi ni mzuri. Lazima ufiche watoto wako na lazima tuombe kwa sababu ni wazuri. Mungu hajakupa mtoto kahaba. Hajakupa mtoto kahaba. Kuna shida imetokea ndio akaja kuwa kahaba. Mungu hajakupa mtoto mwizi. Kuna shida imetokea ndio. Biblia inasema wana ni urithi, wana ni thawabu. Hakuna mtu aliye. Wamama nitazameni, wamama simameni, wamama wote mliozaa watoto simameni. Wote wamama wenye watoto simama hapo ulipo, mwenye familia simama. Simama, simama, simama mwanamke. Simama kabisa nikufundishe kitu. Simama. Niangalie hapa mwanamke, niangalie hapa. Niangalie hapa. Mimi hapo unayeniona nilishavuta bangi, nishakuwa kijiweni, nishakuwa muuni, nishakuwa na watu wasiofaa. Lakini kumbe nilikuwa tu mtoto mzuri, ila nilikuwa sijafichwa, ila nilikuwa sijafundishwa, ila nilikuwa sijaombewa. Yesu aliponiokoa, maana kuokoka ni hivi, Yesu anasema njoni kwangu mnaosumbuka na kulemewa na mizigo. Yesu anasema na mimi nitawapumzisha. Akishaita huo wito Yesu, inatakiwa mtu aseme hivi, mimi nina mzigo, mimi ni mlevi, mimi ni mzinzi, mimi ni mwongo. Anyoshe mkono aseme niko tayari kubadilika leo, alafu akaja kwa Yesu. Hivi mnanisikiliza mimi hapa leo, msingeweza kunisikiliza, nilikuwa muuni. Huyu Yesu huyu ambaye watu wengi wanamkataa, na ile damu yake aliyemwaga msalabani ndio iliyoniosha na kunitakasa na kunifanya kuwa bora, na ndio hiyo damu iwatakase watoto wako leo. Tusingeweza kuwanunulia mama zetu vitenge, tulikuwa pigwa. Tusingeweza kuwanunulia wazazi wetu sukari, tulishapigwa. Tusingeweza kuwajengea wazazi wetu nyumba, tulishapigwa. Ni mpaka Yesu aseme wewe njoo, alafu unakuwa sio mbishi. Akishasema njoo, unasema nakuja. Ukishaenda sasa unaanza kuiona ile kazi ya msalaba. Weka mkono tumboni, sema katika tumbo hili. Unaona sasa mambo yenu mnavyo, alafu nyinyi watu nyinyi hivi kweli nyinyi sema katika tumbo hili hakutakuwepo jambazi, hakutakuwepo kahaba, mwenye kuharibu mimba, shoga, mwenye kulawiti, mwenye kulawitiwa, jambazi, muongo. Sema kwenye uzao Mungu atanipa wafalme, makuhani, watumishi wake. Ninakataa kuwa na watoto wanaoniumiza na wanaoumiza taifa. E Yesu, uliowatakasa akina Abiudi, utakase na uzao wangu. Sema utakase na uzao wangu. Mama mimi amefariki, baba amefariki, mama amefariki, akisema nina mtoto yuko Mbeya. Yesu alimfanyia kazi akamtengenezea mtoto wake. Unajua hakuna kitu kibaya, simameni hivyo hivyo mama. Hakuna kitu kibaya kama unabeba mimba miezi 9, unafanyia operation, unatoa mwizi. Unabeba tena miezi 9, unafanyia operation, unatoa kahaba. Unabeba tena miezi 9,
Unazaa kwa operation tena, unatoa mtoto asiyeheshimu, mkorofi wa kila aina. Kataa hicho kidonda chako kupita jambazi. Kataa hicho kidonda chako kupita mlevi. Kataa hicho kidonda chako kupita mtu ambaye analeta maumivu. Huu ndio uwanja wa kukata rufaa na kumwambia Yesu, nimekuja mahakamani, nisaidie. Nimekuja na watoto. Una watoto 6, hakuna hata mmoja ambaye analeta raha kwenye nyumba, na bado una maumivu. Una watoto 7. Wanawake wa zamani walikuwa wanazaa watoto, yani kwa kweli Mungu atusamehe sana. Mama yangu kabeba watoto 10 kwenye tumbo lake, mimi ni mtoto wa 9. Yani mama anawatoa wote kwa upendo, mnatoka mnakuwa wezi, mnatoka mnakuwa mnavaa milegezo, mnashinda vijiweni, hakuna kinachoendelea mpaka mtakapomkubali Yesu kama ni mwanaume na ni Mungu ambaye anaweza kutetea vizazi vyenu. Mkaja na machozi mkaombea watoto wenu, mkawafundisha njia ya uzima, mtakula matunda na zaidi yote tutaurithi uzima wa milele. Na nyinyi vijana wa kiume ambaye mko hapa na mmeshakuwa wakubwa kabisa na mandevu yameota, huna mchango wowote kwako mwenyewe wala kwenye familia yako. Yesu umemkataa na maisha magumu yanakupiga. We nani? Sema nitatoka nao leo. Hawa watu ndicha walioalika hapo kwenye mkutano, sijui mkutano uishie tu leo hapo ende. Eti nitatoka leo. Utatoka leo hivi, nitatoka leo. Sema nitatoka leo. Fanya mkutano hivi, sema nitatoka leo. Mwanza kile tunasema watu tuombe kanisani. Wanawake tuombe. Dada mmoja anasema tuombe kanisani. Shetani kwa jina la Yesu ametoka. Nikamwambia atoki. Utaona cha moto. Shetani ni kiziwi, anahitaji sauti kali. Hapa na hapa unampazia sauti mpaka ya mwisho, maana asikiagi. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Utaachia familia yangu. Sema nimezaa watoto wazuri. Sema Mama Musa alipomwona mtoto wake kuwa ni mzuri akamficha. Sema nitamficha kwa njia ya maombi. Sema nitamficha kwa njia ya elimu. Sema nitamficha kwa njia ya mafundisho. Sema nitamficha na hatapotea kwa jina la Yesu. Keti hapo sasa. Tena sisi wachungaji ndio tuna bahati kubwa sana, kwa sababu sisi yani sisi tunatakiwa tutoe kwenye tumbo la ndichai. Kuna aina anatakiwa atoe kwenye tumbo lake, kwenye kizazi chake, na lazima warithi watu ambao yeye anapoondoka kizazi kinaendelea kile cha Injili. Mungu anapotuita sisi huwa anatuita mpaka na wale wanaokuja kwetu, ila namna ya kuombea na kutengeneza mazingira. Mfano hapa kuna mtoto wangu mmoja, Roho Mtakatifu ananiambia kwenye mikutano mingine uanze kwenda naye, ana mbegu yangu. Unaona haya ni mambo lazima usikilize. Sasa huyu kuna mkutano, na kuna siku moja nenda kwenye mkutano mmoja, nimeona anakata anavyosikiliza, anavyoangalia baba anavyohubiri. Unaona sasa kuna kitu kinaendelea kumrukia, kinaendelea kumrukia, kinaendelea kumrukia. Roho Mtakatifu kanionya juzi, akaniambia huyu wewe unatembea naye kwa baadhi ya mikutano, anakaa ana mbegu yangu. Wakati unahubiri utakatifu ana urithi ule. Maana akikaa na wajanja wajanja atarithi injili ya kijanja kijanja. Anapokuta wewe unahubiri msimamo utakatifu anaendelea kurithi ule. Haleluya. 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 Usimwache binti yako akabaki nyumbani. Saa hizi anakaa anaongea na mabinti, twende kwenye mkutano. Waambie watu twende kwenye mkutano. Muombee mume ambaye ni mkorofi asikii. Leo nenda kapige magoti. Mwambie Mungu kwenye maombi ya kesho, huyu mwanaume waga anasikii na anapenda Brazil na Manchester na mshabiki wa Simba. Ninavunja ile roho ya ushabiki wa mpira, maana ni shetani na madhabahu ya giza. Mipira yote haya ni mashetani tu. Mimi nakwambia, mimi si ndo nanyosha hapa. Mpira ni uchawi. Hatuwezi kushinda kwenye uchawi. Mimi nimecheza mpira, nilikuwa nacheza midfield. Unajua midfield ni namba 6 na namba 8. Midfield katikati kiungo naitwa. Control zimelala hapo. Lakini tulikuwa hatuwezi kwenda kwenye mechi bila kwa waganga wa kienyeji. Unashabikieje uganga wa kienyeji? Na wewe umeokoka mpaka mchungaji unaacha ibada, unaenda kwenye mipira. Wewe una matatizo. Acheni watu wa duniani ile madhabahu. Mipira.
Unajua mpira, utuulize sisi. Mpira ni ushirikina tu. Mimi sina ndo nasema hivi, najua hii inaenda live eh. Na ndio wataisikia huko huko. Mpira. Mchungaji kushabikia mpira, mbona ni kosa la jinai? Mtu kama mimi kweli nikae tu nianze kukaa kwenye uwanja? Eti zamani nilikuwa mshabiki wa Simba, tunaita mnyama. Eti Simba ikifungwa eti mimi nalia. Wakati wale waliofungwa walii. Si ndio unaona hapo kulogwa kunaanzia wapi? Wewe unalia haulipi mshahara, waliofungwa wanalipwa mshahara. Ndio utagundua vichanchi ni wengi. Hapo ndio utakapogundua vichanchi ni wengi. Mpaka unakosa raha, unashindwa kula, unafokea watoto, timu yake imefungwa. Wewe una akili mbovu. Wenzako anakula mshahara anaenda kulala. Mimi sasa hivi mimi sio Simba, ikifungwa 60 itajua yenyewe mimi ni Yesu. Mimi ndio Injili. Ikifungwa 70,000 itajaza yenyewe. Mimi sina mpango. Sina na mambo ya kufanya. Na mambo, sina ushabiki wa kijinga. Mtu wa eti watu fulani anasema timu yangu ikifungwa mchukueni mke wangu. Ndio ujue mashetani. Timu ikifungwa tutaona mchukueni mke wangu. Watu wanapinga. Na unakuta mtu ameokoka yuko huko. Utasema mbona Mungu kama tujibu? Mbona ibada kama sina nguvu? Matakataka mengi. Siku moja mchungaji mmoja naye simu yake inacheza Jumapili, kampa mhubiri mzee wa kanisa ahubiri kwamba yeye kumbe anaenda kwenye mpira kisiri. Mzee wa kanisa naye kampa shemasi, wakutana wote kwenye mpira. Yaani mambo ya ajabu. Hebu sema roho ya mipira. Sema ile madhabahu ile tunaikataa kwa jina la Yesu. Sema tunawachia watu wa duniani. Sema sisi tunakwenda ibadani kusali. Unajua kuna mungu wa michezo aliyekuwa anaitwa Kiyunani, kama sikosea Kigiriki alikuwa anaitwa Oriampas. Mungu wa michezo Oriampas, ambao sasa ndio anaitwa Olympic. Mungu wa michezo Kiyunani alikuwa anaitwa Oriampas, kama sio Kiyunani Kigiriki Oriampas. Sasa hivi ndio anaitwa Olympic, mungu wa michezo. Mtu anamwacha mke wake kalala kitandani peke yake, yuko anasubiria fainali saa 6 usiku. Amekaa tu kwenye baa hivi anasubiria fainali. Amekaa tu. Mwanaume kabisa na masters amekaa tu hivi anasubiria fainali saa 6 usiku yuko baa. Nchi ina matatizo hii. Inatakiwa iombewe. Matatizo ni mengi. Mtu kama mimi nikae baa nasubiria fainali na kipara hichi, sasa Mungu atanidharau. Sifa za wanawake waombolezaji, hebu andika. Sifa za wanawake waombolezaji, hebu andika. Namba 1 ni wepesi kuitikia wito, alafu wameokoka kweli kweli. Namba 1 ni wepesi kuitikia wito, alafu wameokoka kweli kweli. Upate washirika ambao ukisema maombi wepesi kuitikia, alafu wameokoka kweli kweli. Ukisema maombi kanisani, tunatangaza maombi, hawaonekani. Ukitunga ibada ya uongo ukasema Mungu ameniambia mwaka huu anaenda kuwainua watu, kuwapeleka viwango vingine, nimeona watu hapa wanaenda kuwa matajiri, kesho tukutanike siku mbili, ndio wanajaa. Hiyo ndio habari njema kwao. Ni sio tuje tuombe. Kwa nafikiri kwa nini mitume wakati fulani wanakuwa na watu wengi sana? Sababu kila siku wana vichwa vya kuambia habari ya mema, kwamba kesho kichwa kinasema ni kupiga kinachokupiga. Atasema vinavyonipiga ni vingi, acha niwahi tu asubuhi asubuhi. Yaani wana title ambazo mpaka unashangaa. Alafu zote hizo wanazitoa vichwani. Unajua zote hizo wanazitoa vichwani. Na washajua watu wanataka nini. Kanisa kulijaza kwa uongo ni rahisi sana, lakini halitakusaidia. Inatakiwa likusanywe na yeye mwenyewe yuko juu. Hebu sema wepesi kuitikia wito. Sema na wameokoka kweli kweli. Tunaposema wameokoka kweli kweli, maana wanakuja wakiwa sio wambea, sio waongo, sio wanafiki. Hawaangalii picha za ngono kama ni vijana, kama ni wababa waaminifu kwenye ndoa zao. Ni
Pesi, alafu wameokoka kweli kweli. Unayapata majitu hayo kama 20 30 ambao kusema leo tunaingia siku tatu tunajificha. Kwa nini kanisa liongezeke? Yamekaa yamejitoa, yanasema Mungu tusaidie, okoa watu. Mbona wako wengi duniani waovu? Alafu yamekuwa kwa Biblia inasema wawili watatu wanapokusanyika kwa ajili ya jina langu, mimi nipo. Tatizo pia wito wa sasa una kenge nyingi zinazoingia mule, sijui tuite yani watu wasioeleweka wengi, alafu na wachawi nao ndio wanakuwa wa kwanza kuingia. Ukisema maombi sasa wao ndio wanawahi saa 2 kasoro ya kabla ya saa 3. Na ukifika unaona kama watu sasa ndio unamwambia wewe utasimamia, baada usimamia wanayaua. Yani wachawi nao sijui tuwaombeje. Yani Biblia hii Yesu alileta tena injili nzuri sana bwana, ya huruma sana. Sema barikini. Lakini mimi nasemaga uchawi sio wa kubariki. Uchawi ule ni shetani, ule ni kulani, ule ni kupiga, ule ni kutoa. Unasameje uchawi wakati unakuzuia usiendelee? Upige. Hebu sema tunapiga kwa jina la Yesu. Namba 2 ni watu walioridhika, wasiokuwa na makuu wala kuipenda dunia. Sifa zao watu. Watu walioridhika wasiokuwa na makuu wala kupenda. Unajua watu walioridhika ni nini? Kwa sababu waombolezaji, huwezi kumkuta muombolezaji kapaka lipstick. Muombolezaji kavaa wigi. Ana uchungu moyoni mwake, huo muda haupo. Anataka mtoto wa mwanamke asitekwe, asuliwe, ndoa irudi. Hapa pamekauka, ana kiu, hamu ya chakula imetoka. Ni lazima watu walioridhika hawana makuu. Unakuja kwenye maombi, midomo imeloa malikushaini humu. Unaanza tu kuomba eti Baba Mungu, uko na kitambaa chako. Ndio waombaji waombe. Ndio tunakuwa kama wanawake waombolezaji. Baba Mungu, naomba utaendelea kutusaidia kama ulivyoahidi. Kwa jina la Yesu Kristo, shetani nakuamuru. Wewe unaamuru shetani unaita. Wewe unaamuru shetani unaita wewe jamani. Nakuta limama limekuja hapo na nguo yake moja ni kama isomoki, lina mauchungu mwili. Unajua maombi, hebu nisikiliza point nikupe mchungaji. Maombi ya maombolezo ni kama mwanamke anayetaka kuzaa. Hawezi akakumbuka mkoba. Hawezi akakumbuka kitu chochote. Kuna kitu kinatakiwa kitoke. Yaani muombolezaji lazima ni mtu awe amejikinai kwa wakati ule. Hana jambo lolote isipokuwa ule muujiza utoke. Yaani ni kama mwanamke mwenye uchungu wa kuzaa. Ndio maana mimi nakwambia hivi, kila kitu kinawezekana ila hakijafika vile. Yesu yuko wazi anasema jamani, mambo mengine hamtayapata mpaka kwa kufunga na kuomba. Anaongelea viwango. Eti watu waombolezaji saizi wanaomba, watu wanaomba waombolezaji saizi mnaomba kanisani, masimu yako oni, ndio watu mnaomba. Wako pa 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 pa, wananena mwenyewe hata sio mtakatifu, pa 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 pa, mara simu inaunguruma, si si. Halo halo. Niko kwenye maombi, kwenye maombi. Pa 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 pa. Hamtapata, hamtaona, tabu zitaendelea kuwepo. I tell you truth. Muombolezaji kuomba simu iko inachwa nyumbani. Taifa likipata watu mkoa, kila mkoa upate watu wanaomba, wanaolia, wanasema ushoga hatutaki, ulawiti hatutaki, utakaye watu ambao wenye viwango hivi vinavyofundisha. Mbona taifa laenda kuwa mfano kwenye dunia? Watu walioridhika. Mwombolezaji anaomba dakika 10 tu, bado mara mwenyewe kasinzia tena. Bado unasikia tena anashuka tena, toka shetani. Ama. Yaani waombolezaji anafundisha ukweli. Hatuna waombaji, tuna watu wanaoigiza. Na ndio maana Mungu anatuangalia tu. Miaka na miaka tuko vile vile, hatutoboi. Baba mchungaji, nilipoomba yale maombi ya maombolezo, na kuambia hivi, shetani aliachia mali. Aliachia. Aliachia. Baba mchungaji, mimi nimebarikiwa, mimi nakwambia naendelea kubarikiwa zaidi. Aliachia. Yaani ule umaskini ulikuwa unang'ania ule. Ulitoka. Vilikuwa ni viwango vya ajabu. Ni kama mtumwa. Niko gerezani. Natafuta ukombozi na familia yangu. Kutwa sina raha. Nimechoka. Natafuta jibu. Na misemo ya kila aina. Dakika moja kima dakika inayofuata maneno. Shetani akasema mwacheni huyu mtu atatua.
Akaachia. Sasa wachungaji anasema sasa atakuwa na mashetani huyu. Akaachia. Akaachia. Hivyo unafikiri ndio ule mchungaji wa kipindi kile nikifikiri maisha yangu? Ah, wewe niangalie vizuri wewe. Kwani uone hata sasa hata sura yangu imebadilika wewe? Hiyo imeshaisha ile. Ile nikifikiri maisha ile isha. Wewe kwani unioni? Na suti nazo nyingi na kesho nabadili nyingine. Yaani Mungu ananisaidia. Yaani tunasema yaani hamniwezi. Yaani naambia hamniwezi. Yesu yupo na mimi. Kutoka Yesu anasema hivi, niite nami nitakuitikia. Ndivyo ilivyo. Ombeni mtapewa. Ndivyo ilivyo. Viwango vya kufikia pale ndio hatujavigusa. Sijui nifanyeje. Labda siku moja ndichai tuje tufanye semina moja ya maombi tu. Tuje tufanye semina moja undani ya maombi tu. Alafu tukishafanya hiyo semina tunaanza saa 8. Tukishafundishana maombi, tunaruhusu Roho Mtakatifu kuanzia saa 10 kamili. Unaweza kuona maajabu. Kuna watu watagundua vitu vilivyowasumbua ni rahisi ila hawajagusa ngome. Namba 3, wana uchungu na machozi juu ya nchi yao, watoto wao na familia zao. Wana uchungu. Hao wanaoitwa sifa zao namba 3 lazima waje wakiwa na uchungu. Mika 4 mstari wa 10 andika. Anasema hivi, uwe na uchungu utaabike ili uzae. Hakuna muujiza, Mika 4 mstari wa 10. Hakuna muujiza unaweza kutoka bila kutangulia uchungu, maumivu. Kwa nini kwetu walevi? Kwa nini wadogo zangu makahaba unahangaika tu? Kwa nini mume wangu asikii? Kwa nini anatembea na nyumba ndogo? Kwa nini uzuri wangu alionikuta nao anaupuza? Kwa nini mshahara wangu mdogo na mabinti wengine sio wajua wanakula? Anakuwa na maswali, alafu anakuja na ule uchungu kwa Mungu. Unajua Hana, punga mkono hivi. Kitabu cha Samueli sura ya Samueli wa kwanza ile sura ya kwanza. Hana alikuwa hana mtoto. Na Hana alikuwa anaomba apate mtoto, lakini alikuwa hajafikia vile viwango vinavyotakiwa apate mtoto. Nisikizeni mama. Hana alikuwa anaomba. Bwana wasogelee kidogo chini. Hana alikuwa anaomba apate mtoto. Anaenda kanisani anatoa na sadaka. Hapati mtoto na Penina anaendelea kumtukana. Nitarudi pale juu wa mwangu utaisha. Na Penina anaendelea kumtukana. Mpaka siku Hana alipogeuka akaingia viwango. Biblia inasema alitoka nyumbani akaenda hekaluni peke yake. Alafu mwanamke akaanza kuomba. Biblia inasema alikuwa na uchungu moyoni mwake. Alipoomba baadaye yale maneno yakatoka. Mtakatifu akashika kinywa, akaanza kutetemeka, anaomba kwa roho ka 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 ka. Kuhani Eli kuna mbili, bwana rudi juu. Kuhani Eli hajawahi kuona staili ya maombi ile anayoomba Hana. Hajawahi kuiona kuhani Eli. Mpaka anasema, Hana, lini utaacha mambo ya pombe? Mbona ni kama umelewa? Anasema no, sijalewa. Jaribu kubwa mno. Anasema wingi wa uchungu na machozi nilionayo, huenda Mungu akaniona, ninahitaji. Eli akasema kwa viwango hivi pokea mtoto. Alitokea Samueli. Alitokea Samueli. Alitokea Samueli. Alitokea Samueli. Maiki nitaendelea nayo mpaka mwisho. Alitokea, sema alitokea Samueli. Sema alitokea Samueli. Ni mwanamke limeingia likasema sasa haya maombi ya siku zote hayaleti majibu. Leo ninakwenda mwenyewe. Na sasa hivi nitakayokwenda leo Mungu atajua. Alifika mwanamke aliomba. Mpaka Eli akasema usiombe. Unajua alivyoomba Hana ni kama alivyoomba siku ya Pentekoste. Ile Matendo 2 mstari wa 13 siku ya Pentekoste. Walidhihaki wakasema wamelewa kwa mvinyo, ndio vile viwango alivyoomba Hana. Hata Eli anasema hii ni kama kilevi. Roho Mtakatifu akishuka unaweza kukuta unatoka makamasi usiyaone. Unalia viwango ambavyo havijulikani. Unakuwa kama umehama huko eneo jingine. Alafu anashika lile tatizo lako kwa mzigo mzito, alafu ana point.
Mwangalie jirani yako, mwambie hivi wewe una sura kweli ya wana maombi wewe? Mwangalie, muulize, usimwogope. Mwambie hivi sura wewe ya waombolezaji unayo wewe kweli wewe? Mwambie mbona unaonekana kama una utani? Baba Askofu, naeleweka na kufundisha watoto wenu. Tunatafuta sifa za waombolezaji. Wanaweza kugeuza mabadiliko kanisani. Wanaweza kugeuza mabadiliko kwenye taifa. Wanaweza kugeuza mabadiliko kwenye familia zao. Namba 4, wenye ustadi, wanaojua kujieleza, wanaoomba point na kwa mzigo. Wenye ustadi maanake wanaojua kujieleza na wanaomba point na kwa mzigo. Musa alimwambia Mungu, akamwambia hivi, wakati ana hasira anasema hao watu wananiudhi, nataka niwaue wote. Ubaki wewe Musa, nitengeneze kizazi kipya. Unajua Musa angekubali wale jamaa waende, angefika Kanani, angekubali wafe. Akawatetea wauni. Alivyowatetea wakafanya asiende Kanani na wao wenyewe hawakwenda. Angemkubalia Mungu kwamba bwana hawa wapige, mimi nianze na mke wangu tutengeneze kizazi kingine. Akasema waache wauni. Mungu akamwambia sawa, lakini sasa kwambia hii ni mbaya. Hawakwenda Kanani wale wala Musa. Yaani inauma. Na kwa nini Mungu alisababisha alifanywa aachwe, awache wale watu? Hebu sema point. Kila mtu aseme sema point. Alimwambia Musa, watu kule watakushangaa. Watasema ulitutoa kule Misri kuja kutua wapi? Jangwani. Sasa kama ilikuwa ni swala la kuja kufa hapa, si ungetuacha kule? Tufie kule kule. Sasa hii angalie. Kwa nini hasira zako kuwaka juu ya watu? Waache. Mungu angalia akaona ni point. Ngoja tuache, ila hawa anasema tuache, ataona huku mbele. Lakini ni point iliyomfanya Mungu airishe ile safari. Kuna wakati sisi hatuna point. Na wakati fulani anasema hivi, mnaomba ili mvitumie kwa tamaa zenu we. Unajua mimi sio mhubiri wa mikutano ya nje, mimi ni mwalimu. Mimi ni mtoto wa semina. Mnaomba mvitumie kwa tamaa zenu we. Pointi zenu zina ubinafsi, lakini pointi zenu hazina kitu kinachoweza kufanya mimi Mungu nikakupatia. Ndio kama hivi tu unaona mwenzako ana gari na unaanza kumtafuta Mungu. Baba Mungu, ninaomba neema yako, nimechoka kutembea kwa miguu. Kwa sababu gani? Jirani ana gari. Ninaomba Bwana unifungulie mlango. Na hiyo sio pointi bado. Unataka gari ya nini? Kwa hiyo watu wengi pia wana mashindano kwenye maombi yao. Anataka awe na kanisa kubwa ili wengine tuendelee kumsujudu. Hiyo ni shida. Namba 5, wasiotoka haraka kwenye maombi. Hebu sema wasiotoka haraka kwenye maombi. Watu ambao hawafanyi hivi, angalia mkono ndio waandike. Angalia, hawafanyi hivi wanapoanza kuomba. Bado hana viwango. Yaani muombaji, muombolezaji huwa angalii muda, huwa anaangalia hitaji lake. Wote hawa hivi. Hamna. Hata ibada zetu sisi si tumetoka kwenye ule kuongozwa kwa Roho Mtakatifu, sisi tunaongozwa kwa akili. Na wasomi nao wameshakuwa wengi makanisani, naona wamekuja na mambo yao. Lakini ibada ya kweli ya Kipentekoste huwa ina muda wa kuingia, haina muda wa kutoka. Sasa watu wameshakia na Viingereza vingi anyway, actually zimeshakuwa nyingi kanisani. Sasa Roho Mtakatifu siku moja akaniambia hivi, akasema kuna watu ambao kanisani unamaliza ibada kabla mimi sijawahudumia. Roho Mtakatifu aliniambia unamaliza ibada, acha nihudumie watu. Kuna wakati mnaimba viwango ambavyo bado sijaridhika, nishuke. Kuna wakati unahubiri bado sijamaliza pointi zangu, umekata. Acha nimalize. Kuna mtu hataki kutoka na uvimbe hapa. Wapentekoste walikuwepo zamani, sasa hizi sio Wapentekoste, sasa hizi kuna liturujia ya kistaarabu. Sasa Sema mchungaji, watu wa Mungu mnanisikiliza huko? Hebu sema pointi namba 5. Sema muombolezaji yoyote angalie saa anapoanza kumtafuta Mungu kwa ajili ya familia yake, kwa ajili ya mabaya na mateso yaliyoingia, uangalie time. Uangalie saa. Watu wanasema eti watu sasa wanamwambia mchungaji kwamba tuna appointment na watu tumepanga kuonana nao saa 6, na mchungaji anakimbiza ibada, washirika wa saa 6 kuonana na ndugu zao, ila kanisa limeshapigwa. Mtu anasema mapema, baba nimekuja katika ibada lakini nina ahadi na mtu. Hauna ahadi, si uende, si tuache, sisi hatuna ahadi, tumekuja na ahadi na Mungu hapo, wewe nenda, si tuache. Sasa unakuta, ngoja niwaambie, hebu angalia, angalia hapo, punga mkono, punga mkono. Haya, simama pale, mtu wa Mungu, na wewe mwenyewe na kamera yako. Unapoanza kuimba Bwana wa mabwana leo hainuliwe, hiyo ni namba 1. Bwana wa mabwana leo upewe sifa, ndio umeanza. Bwana wa mabwana leo ainuliwe. Bwana wa mabwana, Mungu yuko pale, leo apewe sifa. Uliyeziumba mbingu nazo nchi, maana zidi kutoka milima mabonde yote mali yako. Bwana, Bwana wa mabwana leo ndio nasogea hivyo. Bwana wa mabwana leo ainuliwe. Mungu wa Isaka leo. Kama kusema ndivyo zile pointi zinavyozidi kumgusa, alafu baadaye unakutana na huo uwepo wa Mungu. Unakuta Bwana wa mabwana leo ainuliwe. Mwambie kipindi cha sadaka. Basi. Jamani, watu wa Mungu, muda unakwenda, sasa hizi ni saa za sadaka. Baadaye unashangaa, geuka kule, Mungu anaondoka, anawaacha, mnaendelea wenyewe. Tunafanya maandalizi ya kesho ya maombi. Sema amina. Sema namba 6, sifa za wanawake wenye kudumu kwenye maombi na kumimina moyo yao. Wenye kudumu na wenye kujua kumimina mioyo yao kwa Mungu. Wanadumu, wana muda wa kutosha, alafu wanajua kumimina mioyo yao. Ni kudumu, wanajua kumimina mioyo. Kumimina mioyo maana yake ni kwamba unakuta tukishaanza kusema kuomba, mtu hangaiki na mtu. Unaweza kukuta anasema tuombe, akageuka akaanza kuangalia ukuta, anaanza kumwambia Mungu anayempitia. Alafu anafundishwa na tunaliombaje na taifa, anaanza kuombea na taifa. Anamimina, anajitoa, hana saa, hana muda, ameridhika, amesema hii ni siku ya Bwana. Anamimina moyo, anaomba. Mimi nawaambia hivi, haya mapepo yanayotesa dunia, Tanzania yataiacha. Simama kwa miguu yako sasa hapo ulipo. Imetosha. Roho Mtakatifu ananiambia imetosha. Ni saa 11 dakika 3, tutumie nusu saa hii kumtafuta Mungu. Chukua hatua mbele kidogo. Chukua hatua mbele kidogo. Nyinyi hapa mlipo sogeni hapa katikati, hapa sogeni pale katikati pale. Wengine simameni hapo hapo. Kipande hichi kiingia pale katikati pale. Sogeni pale katikati kwenye uwazi. Wengine simameni hapo hapo kwenye viti. Haina shida. Ingieni kwenye viti msibanane. Ingieni kwenye viti, msimamie kwenye viti. Msibanane, muache hewa kidogo. Sababu inaweza katokea lolote. Ila hapa katikati watu waongezeke kidogo hapa. Yes. Tafuta wimbo unaitwa Lini Utapita Kwangu, kama bado una flash hapo. Wimbo mmoja unaitwa Lini Utapita Kwangu, nataka niguse pindo lako. Na hao watoto warudishe nyuma kidogo, warudishe nyuma kidogo pale, warudishe nyuma kidogo. Waende sawa na mstari huu hapo waona kwaya. Lini utapita kwangu, nataka niguse pindo lako.
Bwana asifiwe watu wa Mungu. Wangapi wameelewa ninavyofundisha? Wangapi wanatamani wapokee roho ya maombolezo ya maombi? Wale wanatamani kupokea roho ya maombolezo ya maombi waseme amina. Lakini sifa nyingine, lazima uwe umeokoka kwa moyo wako wote, umeacha dhambi na tabia zote mbaya. Hebu sema nguvu ya maombi ya maombolezo. Sema huo. Sema nguvu ya maombi ya maombolezo. Sema huwa haiachi tatizo, lazima litoke. Sema lakini mimi mwenyewe siwezi kuomboleza, siwezi kuomba. Mwenye sifa ya maombi hayo kwa kuugua ni Roho Mtakatifu. Sema mwenye sifa wa maombi hayo ya kuugua ni Roho Mtakatifu. Sema mimi ni miongoni mwa watu wachache. Sema mimi ni miongoni mwa watu wachache waliopata neema ya kuja kuiombea Mwanza na familia yangu na taifa langu. Ni miongoni mwa watu kundi dogo sana, lakini Bwana atanisikia na atanisaidia, na niko tayari kumwomba Bwana. Ayasema, Yesu, ningeshukuru. Hebu lete mawazo yako hapa, alafu nilisema saa ya kuomba usiangalie jirani yako, alafu unayopitia wewe ndugu yako hujui anayopitia. Kuna mtu mwingine anaona hapa ana utani, hata mawazo yake hayako hapa. Namuona tu hata mawazo yake hayako hapa. Hawa watu watatusumbua, watatufanya sisi tusimuone Mungu. Lakini sisi, unajua kuna watu wao wanaoponza watu wengine wasimuone Mungu usipoangalia. Mimi napenda napoomba sipendi kumwangalia mtu wa pili. Lakini kuna watu hapo ukiangalia tunaona kama wana midhaa na hawapo hapo. Lakini pia huyo huyo mtu unaweza kukuta mama yake mwenyewe anashinda kilabuni, baba yake mwenyewe haeleweki, wadogo zake hawaeleweki, yeye mwenyewe hapo haeleweki. Miaka inaenda, hana kitanda, hana chochote, anawaza kuolewa na wanaume wenyewe nao wanamtoroka. Hapa ni sehemu ya rufaa, sehemu ya rufaa. Nilikuwa naombea mabinti kanisani, naambia msiwaze kuolewa, wazeni kujenga nyumba, wazeni kufungua maduka makubwa makubwa, au wanaume watawakuta mna mali. Usiwe kama mjinga tunakaa unawaza kwamba hivi utanioa saa ngapi? Muda unaenda. Fanya biashara, jenga nyumba yako, nunua gari yako, binti bado hujapata. Majuzi nilienda kuombea kabinti kamoja kadogo. Nikamwambia baba, twende ukaombee nyumba yangu, nyumba ya kisasa. Nimeenda na katibu, akajaolewa, kamejenga nyumba ya kisasa. Ndio unafanya vizuri kabisa, piga na fence hapo, Mungu akupe na usafiri wako, hata huyo anayekuja atakuheshimu
kabisa.
Kadogo, yani unaweza ukaamini kamepiga nyumba kali. Sema haya ndio maisha. Unakaa tu, niombe niolewe, nimechoka. Kama umechoka tufanyeje? Tukubebe? Wewe subiri, mtafute Mungu, tulia. Kuna wakati wako upo. Tafuta hela, mche Mungu, achana na dhambi. Nisikilize mtu wa Mungu. Sisi ni Waafrika, mapito yetu tunayajua wenyewe na mateso yetu tunayajua wenyewe. Sisi ni Waafrika. Sisi ni Waafrika. Ndio maana hata sisi akidondokea kwenye maziwa unamtoa tu unayapiga, maana matumbo yetu wenyewe tu tumejaliwa yana neema, yana dawa. Unamwaga mtindi glasi nzima sababu ya nzi moja Afrika. Mbona kama unajidanganya? Unatoa na kijiko unaendelea kula. Afrika mambo ni mengi. Watu wa Mungu, baba yako yuko wapi? Fumba macho yako. Mama yako yuko wapi? Miaka inaenda, miaka inaenda. Yesu anarudi saa yoyote. Tuko mwisho wa dunia. Saa yoyote tunaingia hukumuni. Kanisa litanyakuliwa. Injili hii inamtaka baba yako na mama yako waokoke. Injili hii inataka wewe uache njia mbaya. Injili hii inataka watoto wetu wasitekwe, wasibakwe, wasilawitiwe. Wimbo huu unasema lini utapita kwangu? Na Kuna baadhi yenu mnaujua wimbo huu. Utaimba lini utapita kwangu, nataka niguse pindo lako. Ukiwa umefumba macho yako muangalie mtu yoyote, utajisikia kuomba, utajisikia kulia. Ukisikia kupiga kelele, piga kelele. Ukisikia kupiga magoti, piga magoti. Ukisikia kusimama, simama. Nataka tu kwanza ujiombee mwenyewe kabla hata kukuambia hatua yanayofuata ya kuokoka. Lakini nataka kwanza ujiombee, hata hiyo pepo iliyozuia usiokoke uliambie sitaki unitoke. Mimi natamani kuona vijana wa mahali hapa mnabarikiwa, wamama mnabarikiwa, taifa linalindwa, linahifadhiwa, linafichwa, watoto hawauawi, hawatekwi, hawabakwi, hawalawitiwi, nchi inakuwa na amani. Natamani kuona viongozi nao wanatenda haki, hawali rushwa, hawaonei mtu, hawateki mtu, wanafanya kazi kwa haki. Tunahitaji maombi ya mzigo. Sema, Bwana Yesu, naomba nisamehe, naomba nihurumie, mimi ni mwenye dhambi, ninakiri sikupendi na tabia zangu ni chafu, nimepotea, dhambi inanipiga na umaskini unanila, niko gerezani, nina kifungo, nisamehe Yesu. Leo ninaokoka, ninaacha mabaya, ninakuamini Yesu, uniokoe na baba yangu na mama yangu alionizaa na wadogo zangu wa kike na wa kiume, uniokoe na kaka zangu na dada zangu na nyumba yote ya baba yangu na nyumba yangu mwenyewe. Nahitaji kupata amani. Ni kama nina mzigo, kuna kitu kimenilemea. Ninaomba Yesu, wimbo huu unavyoimba, lini utapita kwangu? Nataka niguse pindo lako. Pita kwangu sasa hivi. Ruhusu wimbo huo, pita kwangu sasa hivi, kwa jina la Yesu. Pita kwangu sasa hivi.
Nimesikia habari zako na shuhuda ulizofanya, ninataka na mimi nione kwa macho. Nauliza lini utapita kwangu? Kuna watoto wa wengine waliokuwa hawafai, umewaokoa na kuwabariki, wanaendelea. Nauliza lini utapita kwangu? E Baba, lini utapita kwangu? Na mimi lini utapita kwangu? Ninataka niguse pindo lako Yesu. Nauliza lini utapita kwangu? Sema lini Baba, lini utapita kwangu? Uliza lini Baba, lini utapita kwangu? Ninataka niguse pindo lako Yesu. Oh Baba, lini utapita kwangu? Kuna wengi walikuwa ni wagonjwa, wameoza, wameanza na kunuka,
Umewaponya,
umewaponya,
nimeona
kwa macho yangu. Nauliza lini utapita kwangu? Waliokuwa masikini wa kutupwa,
Hana amani, amejaa huzuni.
Ana amani yule mwanamke, amejaa huzuni.
Shetani amekunywa damu ya yule mwanamke kwa
Shetani amekunywa damu yule mwanamke kwa muda mrefu.
lakini na habari njema juu ya yule mwanamke mwenye yale mateso.
Nina habari njema juu yule mwanamke na yule mwenye yale mateso.
Siku moja yule mwanamke akasikia Yesu
Siku moja yule mwanamke akasikia Yesu anapita,
akaadhimia moyoni mwake
akaazimia moyoni mwake, azimia
ya kwamba siku atakapopita eneo hapa
kuwa atakapopita mahali hapa nitajipenyeza, hata kama sipendi, hata kama nilitengwa,
hakika nitajipenyeza, hata kama sipendi, hata kama nilitengwa, na nikienda sitamwambia kwamba natokwa damu au nimeteseka muda gani.
nikienda sitamwambia kwamba natoka damu au nimeteseka muda gani, nikifika nitagusa tu pindo wa vazi lake na damu yangu itakauka.
Nikifika nitagusa tu upindo wa vazi lake na damu yangu itakauka. Maana najua uwezo ulioko katika,
Najua uwezo uliko kwa Yesu,
maana najua nguvu iliyoko katika Yesu.
najua nguvu iko katika Yesu.
Nikigusa tu lile pindo lake, damu yangu
Nikigusa lile pindo lake damu yangu itakauka.
Siku ile ikafika, Yesu anapita akiwa amezingirwa na watu wengi, akajipenyeza yule mama, akajipenyeza wasimuone, akiwa amejifunika nguo zake, hata sura yake isijulikane.
Siku ile ikafika, Yesu anapita akiwa amezingirwa na watu wengi, akajipenyeza yule mama, akajipenyeza wasimuone, akajifunika nguo zake, sura yake isijulikane, akagusa pindo.
Akagusa pindo. Alipogusa pindo, yule mama aliondoka kwa imani kubwa, akijua tabu yangu imeisha.
Alipogusa pindo, yule mama aliondoka kwa imani kubwa, akijua tabu yangu imeisha.
Na kweli Yesu nguvu zikamtoka, yule mama akawa mzima.
Na kweli Yesu nguvu zikamtoka, yule mama akawa mzima.
Yesu akasema, nani aliyenigusa?
Yesu akasema, nani alionigusa?
Wanasema watu wengi wako wamekuzunguka Yesu, watu wengi wanakugusa.
Wakasema watu wengi wako wamekuzunguka Yesu, watu wengi wanakugusa.
Yesu akasema, kuna mguso ambao nimeguswa na mguso wa kawaida.
Yesu akasema kuna mguso ambao nimeguswa na mtu sio wa kawaida.
Kumbe yuko mama aliyekuwa anaonewa, kumbe yuko mama aliyekuwa anateseka, kumbe yuko mama aliyekuwa ametupwa, kumbe yuko mama aliyekuwa anadharauliwa, aliyegusa mguso wa kipekee.
Yuko mama aliyekuwa ameonewa, kumbe yuko mama aliyekuwa anateseka, yuko mama aliyekuwa ametupwa, mama aliyekuwa anadharauliwa, aligusa uguso wa kipekee.
Najua ndugu yangu uko hapo ulipo, una maswali mengi kwenye kichwa chako ya kwamba nani atatoa tabu yangu.
Najua ndugu yangu, uko hapo ulipo, kuna maswali mengi kwenye kichwa chako. Nani atatua tabu yako?
Mwingine anawaza labda ni mtume, mwingine anawaza labda ni mchungaji, mwingine anawaza labda ni nabii.
Labda ni mtume, labda ni mchungaji, labda ni nabii.
Lakini nakwambia katika ulimwengu wa roho, wimbo huu una Yesu ndani,
Na katika ulimwengu wa roho, wimbo una Yesu ndani yake, wimbo una Roho Mtakatifu ndani yake.
wimbo huu una Roho Mtakatifu ndani. Anapita hapo japokuwa umuoni kwa,
Anapita pale kwa uoni kwa macho, anapita pale kwa muhisi.
anapita hapo japokuwa umuhisi. Nataka kufanya kama yule mwanamke.
Kama yule mwanamke, yule mwanamke aligusa, na wewe gusa kwa maneno, gusa kwa maneno, gusa kwa maneno.
Yule mwanamke aligusa, lakini wewe gusa kwa maneno, gusa kwa maneno, gusa kwa maneno. Tamka maneno juu ya shida, tamka maneno juu ya tabu, tamka maneno juu ya ndoa yako, tamka maneno juu ya madeni, tamka maneno juu ya magonjwa yako, tamka maneno juu ya magonjwa yako, tamka maneno juu ya shida na tabu zote za kuzingira.
Tamka maneno juu ya shida yako, tamka maneno juu ya tabu zako, tamka maneno juu ya ndoa yako, tamka maneno juu ya madeni yako, tamka maneno juu ya magonjwa yako. Rabosamanda raborebele manda sakata.
Nataka kusema nikiwa hapa na uwepo wa Mungu, nikiimba wimbo huu ili kufikie tamka hayo maneno ukiwa umeinamisha kichwa chako, machozi yakikutoka, yuko anayepokea mikononi mwake, naye ni Yesu Kristo.
Nataka kusema nikiwa na uwepo wa Mungu, nikiimba wimbo huu ili kufikie watu, wanatamka maneno, ukiwa umeinamisha kichwa chako, machozi yakikutoka, yupo anayepokea mikononi mwake.
Japokuwa umuoni kwa macho yako, iko nguvu itakugusa, iko nguvu itakuhudumia, iko nguvu itakusaidia.
Naye ni Yesu, japokuwa humuoni kwa macho yako, iko nguvu itakugusa, iko nguvu itakuhudumia, iko nguvu itakusaidia.
Kama yule mwanamke alivyodhamiria moyoni mwake, akasema nitaenda mwenyewe, sitapitia kwa mtu, sitapitia kwa Petro, sitapitia kwa Yohana, nitaenda mwenyewe.
Kama mwanamke alidhamiria moyoni mwake, akasema nitaenda mwenyewe, sitapitia kwa mtu, sitapitia kwa Petro, sitapitia kwa Yohana, nitaenda mwenyewe.
Nenda mwenyewe mama yangu, nenda mwenyewe baba yangu, nenda mwenyewe kijana,
Nenda mwenyewe mama, nenda mwenyewe baba, nenda kijana, Nimekuja na wamama hawa, nimekuja kwenye mji wa Mwanza. Paza sauti yako, omba kwa sauti. Nimekuja kwenye mji wa Mwanza, unaweza kuzima huo wimbo. Nimekuja na vijana hawa, nimekuja na mabinti hawa, nimekuja niseme neno. Nchi yangu inapotea, taifa langu linapotea, watoto wanatekwa, watoto wanachinjwa, mabinti wanalawitiwa, mabinti wanabakwa, vijana wanalawitiwa, vijana wetu wamekuwa mashoga, nchi imeharibika, inanuka uvindo, inanuka uvundo, roho za makafara, sadaka za mashetani zimetawala kwenye taifa. Ninaomba rehema juu ya nchi yangu, ninaomba rehema juu ya Mwanza. Piga magoti huku naomba, ninaomba rehema juu ya Mwanza, ninaomba rehema. Piga magoti huku naomba, omba rehema, omba msamaha, mwambie Bwana tusamehe, tumetenda dhambi, tumeacha watoto wetu, tumewasahau, tumewasahau watoto wetu, wanateswa, wanaonewa, wamefanywa matumwa. Mataifa yaliyoendelea yametugeuza wajinga, yanatutesa, yanatufadhaisha, lakini Yesu wewe upo na wewe ndio mwenye dunia na nguvu zako ni kubwa. Nimekuja na watumishi wako hapa, nimekuja na waimbaji, nimekuja na wamama, nimekuja na watoto hawa, niseme inatosha. Okoa familia zetu, tuepushe na majanga haya. Achia roho ya wokovu, achilia roho ya toba. Tumeacha sheria zako, tumevunja amri zako, tumekusahau, tumekusahau, tumekuwa wanyama, tumekuwa wakatili, tunamwaga damu, tunaua, tunaangamiza. Naomba rehema tena katika mji huu wa Mwanza, nikisema okoa nchi yangu, okoa mji huu, okoa mji wa Mwanza, tuepushe na roho ya lawiti, tuepushe na roho ya ushoga, tuepushe na roho ya ubakaji, tuepushe na roho ya utekaji. Watoto wametekwa, wanachoma sindano za sumu, wanachinjwa, wanapigwa nyundo, hatujui wanafanyweje, wanasafiri kwenye maboksi, wamekuwa nyama, wamekuwa sadaka, wanabakwa, wanaonewa, vinyesi vinatoka, damu inamwagika juu ya taifa, inamwagika juu ya nchi, inamwagika juu ya nchi, damu ya ulawiti, damu ya ubakaji, damu ya ubakaji, vinyesi vya ushoga vinanuka, vinanuka, dunia inatoa harufu, dunia inatoa uvundo, dunia imechafuka, Tanzania imechafuka, Tanzania inaonewa, Mwanza inaonewa. Shuka Yesu okoa mji wetu, shuka Yesu okoa Tanzania, shuka Yesu okoa mji wa Mwanza, shuka Yesu okoa watoto wa Mwanza, waokoe wanavyoenda shuleni, waokoe wanavyorudi, waokoe kule nasari, waokoe shule za msingi, waokoe shule za sekondari, waokoe university, waokoe vyuo vikuu, waokoe vijana, wape akili, wape ufahamu, wamkatae shetani, walikatae giza, wape chuki dhidi ya dhambi, wape Bwana kujitambua. Tunakataa, tunakataa enyi watu mlioingia kwa siri kutesa taifa kwa njia ya vyakula, kwa njia ya biskuti, kwa njia ya pipi, kwa njia ya vyakula, kwa njia ya majuisi, kwa njia ya madawa, mnaharibu mili yetu, mnaharibu mili yetu. Tunawakemea kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai, kwa damu ya Yesu aliye hai. Mahali popote mlipojenga ofisi zenu tunazifuta, mahali popote mlipojificha tunawafichua, tunawafichua kwa damu ya Yesu aliye hai. Kila mahali mlipokaa na vikao vyenu ili kutunga sheria za kutuangamiza na kututesa, mnapanga mambo ya siri juu ya watoto wa mwanamke ili kumwangamiza, ili kumua, ili kumharibu. Ninawafichua kwa damu ya Yesu. Bendera ya ushoga ninaishusha, ninaishusha Mwanza, ninaishusha Mwanza na wilaya zake na vijiji vyake. Bendera ya ushoga hautapepea Tanzania, ninakuwasha moto kwa damu ya hai. Bendera ya ulawiti, bendera ya usagaji ninaishusha, ninaishusha. Utawala wa ibilisi ninaishusha. Pandisha bendera ya Yesu, pandisha bendera ya Yesu, shusha bendera zao, achilia bendera ya uamsho, bendera ya Injili, bendera ya ibada, bendera ya mabadiliko, iachilie bendera. Losha katabakando shanam wewe ujasa kata damu. Askofu omba, askofu omba kwenye maiki, ombea mji wa Mwanza, ombea watoto wetu, omba askofu. Karaboshata
Kwa jina la Yesu Mwokozi, kwa jina la Yesu mwenye nguvu, kwa jina la Yesu mkuu wa uzima, kwa jina la Yesu Mwokozi, tunatangaza uponyaji, tunatangaza wokovu kwa taifa letu la Tanzania, kwa taifa letu la Tanzania, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Achia.
Kila namna ya mauaji, kila roho za mauaji, kila roho mbaya zinazochinja watoto wadogo, zinazoharibu watoto wadogo, hizo roho tunazishughulikia kwa mamlaka ya jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, hizo zivunjike, zivunjike na kukosa utendaji katika mamlaka hii, katika mamlaka hii, mamlaka takatifu, mamlaka takatifu, kwa nguvu ya Roho wa uzima, kwa nguvu ya Roho wa uzima, kwa nguvu ya Roho wa uzima, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Mwokozi, katika jina la Yesu Mwokozi, katika jina la Yesu Mwokozi. Oh, Roho Mtakatifu, shughulika na hizi roho mbaya, roho za ukahaba, roho za ukahaba, roho za uasherati, hizo roho zilizolaaniwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Oh, zivunjike, zivunjike. Mamlaka ya kuzimu, mamlaka ya shetani, madawa ya kulevya, madawa ya kulevya, roho za ulevi, roho za pombe, roho za pombe, kila namna ya uharibifu kwa jina la Yesu. Roho sayaka, roho sarakontereboka, ritakasaka rabashitarobo, ritakasaka rabakataraboka, ribosarakenterera, rabosarakentereboka, raboshirakerabotarake, ritayakantarabashi, ritakasaka, rabotakerabakora, retakasaka rabakora, retarabashitarabakora, retarabasherabako, retarabashitarabakorobo, retekesakoroboterabo, retarabakantarabasereka, retekesakaraboka, retarabokotarobote. Mungu wetu mfalme, ponya jiji letu la Mwanza, ponya jiji letu la Mwanza, ponya kwa sababu ya neema, ponya kwa sababu ya rehema, ponya kwa mkono wako mtakatifu, ponya kwa damu yako Yesu iliyomwagika pale msalabani kwa ajili ya ukombozi. Mungu okoa watoto wetu wa kiume, watoto wetu wa kike, Mungu walioko majumbani, walioko mashuleni, Mungu mtakatifu, jifunue kwa viwango vya pekee, kwa neema yako ya ajabu, kwa nguvu yako ya ajabu, wewe usiyekuwa na umbali, wewe uliye utoshelevu katika mambo yote, Mungu jibuye kwa moto, Mungu jibuye kwa moto, kwa sababu ya neema kubwa, kwa sababu ya neema kubwa, kwa sababu ya mamlaka kubwa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, achilia neema hii, achilia msamaha huu, achilia msamaha huu, achilia ukombozi huu, achilia fadhila hizi, achilia Yesu, achilia Yesu, achilia juu ya wafanya biashara, achilia juu ya wafanya kazi, achilia juu ya watu wako, achilia Bwana wa majeshi, achilia neema hii, achilia neema hii, maana wengi wameharibika, maana wengi wamepotea. Baba, tunaomba upendo wako ukusanye wa baba, ukusanye wa mama, ukusanye vijana, ukusanye wazee, ukusanye watu wako kwa ajili ya jina lako, kwa ajili ya jina lako, kwa ajili ya jina lako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu Mwokozi, katika jina la Yesu mwenye nguvu, katika jina la Yesu mkuu wa uzima,
Katika jina la Yesu Mungu wetu aliye hai, pendo wako wa ajabu Mungu, kamate maisha ya watu wako. Mungu, asiwepo wa kupotea. Mungu, kasikie machozi haya, kasikie kilio hiki. Mungu, ni kilio cha Watanzania, ni kilio cha Watanzania, kikalete neema na ukombozi, kikalete neema na ukombozi kwa ajili ya rehema zako, kwa ajili ya fadhila zako, kwa ajili ya wema wako, kwa ajili ya ukuu wako. E Mungu, wewe umestahili, umestahili, maana wewe ni Baba Mungu wa upendo, Mungu unayetupenda sana, unapenda watoto wetu, unapenda vijana wetu, unapenda wanao Jehova. Usiyependa mtu yoyote apotee, bali watu wote wafikirie toba. Baba, tunashukuru kwa ajili ya neno lako, kwa ajili ya jina lako, kwa ajili ya rehema zako, kwa ajili ya fadhila zako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Mwokozi.
Simama hapo ulipo. Simama hapo ulipo. Kila mtu asimame hapo alipo.
Oh, oh,
Weka mikono yako kifuani.
oh.
Hebu niite wito huu utakaotusaidia kesho kuwa na maombi yenye nguvu sana. Na kesho mje na watoto wenu tuwaweke tena kwa Mungu. Lakini pia kuna haja ya kutafuta bendera hata kama ni ndogo za taifa. Kutafuta bendera hata kama ni ndogo zile tupate. Nasikia hii issue iwe serious kabisa, tuombe, tutamaliza vizazi. Sasa nataka maombi ya kesho yawe na nguvu sana. Nisikilize. Kama uko hapa yoyote, yoyote uko hapa, nataka maombi yawe na nguvu. Yoyote, iwe unasali, iwe usali, unajua kabisa kwamba kuna tabia yote mbaya inaweza kufanya Mungu asisikie maombi yako. Unajua yote kwamba nina tabia mbaya moyoni mwangu inaweza kusababisha Mungu asisikie maombi yangu. Kama uko hapa yoyote, nataka kesho tuwe na mpenyo wa ajabu na Roho Mtakatifu ashikamane. Kama uko hapa, njoo mbele. Yoyote, huwa unasali au sali, unasikia moyoni mwako kuna tabia mbaya ninayo, Yesu akija leo nitaachwa moja, lakini mbili itanizuia maombi yangu. Chukua hatua, njoo hapa mbele nikuongoze maombi kwa ajili ya kuandaa maombi ya kesho ili yawe na nguvu. Nataka uje mbele usafishe njia zako ili Bwana kesho atuhudumie, atutegemee. Kila mtu ambaye anasikia moyoni mwake ana dhambi, ana makosa ambayo Yesu akija leo haendi, lakini pia maombi yake hayawezi kusikiwa, njoo mbele hapa. Baba mchungaji, tunafanya tukio ambalo Bwana anasema mimi mkono wangu ni mrefu, lakini maovu yenu yameuzuia. Hatutaweza kuomba huku tunaangalia picha za ngono. Hatutaweza kuomba huku tunaangalia picha za uchi. Hatutaweza kuomba huku ni waongo, ni wasengenyaji, matapeli, tunakopa hatulipi, tunajidanganya. Kwa hiyo sasa kesho Jumamosi asubuhi humu ndani, karibuni watu wote. Nitawafundisha namna ya kuwa Mkristo mwenye nguvu na nitakuombea na utadumu kuanzia leo. Leo kwa umeokoka, na wewe unaokoka leo kwa mara ya kwanza, Yesu atakusaidia. Lakini usipende kuomba huku ni mchafu wa moyo, unajidanganya mwenyewe. Unajidanganya mwenyewe. Wewe unajua moyo wako, ikiwa kuna makosa ndani yako, kuna dhambi ndani yako, kuna uongo ndani yako, kuna kiburi ndani yako, kuna mawazo machafu ndani mwako. Daudi anasema ningeliwaza maovu moyoni mwangu, Mungu asingenisikia. Nyosha mikono yako, fuata maombi haya kwa uchungu. Yesu anaenda kukusikia. Sema, Bwana Yesu, natamani ufanye jambo kwenye taifa na kwenye mji wa Mbeya na kwenye mji wa Mwanza, lakini maovu yangu yananikatalia nisipokee mema. Hata leo hii nimeomba mara nyingi, nimefunga mara nyingi, lakini dhambi zangu zimezuia mema. Bado kuna tabia sugu imekaa maishani mwangu, inanifuatilia, inanitesa, Nimejitahidi kuacha kwa akili yangu inagoma. Hata wakati fulani fumba macho yako unapokuja kuomba, hii dhambi inanishtaki tena, imeshikamana na laana na magonjwa na umaskini. Hii dhambi imeninyonya kiroho, siwezi kuomba, kusoma neno, kufunga, ni mkame. Hii dhambi imenifungia mlango. Naomba nisamehe, naomba nisamehe. Tena ndani yangu kuna nguvu ya giza inayogoma kutoka sababu ya dhambi hii, na moyoni mwangu nina hasira, nina uchungu, sina moyo wa kusamehe. Kuna mtu ameniudhi, nikimwangalia nasikia kichefuchefu, natamani afe. Leo ninamsamehe, ninaanza upya, naanza upya. Yesu nitakase, nahitaji kesho napolia juu ya Mwanza, juu ya taifa, tena ninatubu kutoka moyoni mwangu nikidhamiria kuacha na sitarudia uovu huu. Ninawasamehe walioniudhi, ninawasamehe walionionea, wanisamehe niliowaudhi, wanisamehe niliowadhulumu. Ufanye moyo wangu kuwa mweupe unaofaa kukaa Roho Mtakatifu. Mimi ni mwombezi kwenye jiji la Mwanza, nimeitwa kama mtumishi wako nililie taifa. Ewe shetani, roho ya mashtaka na ile hatia leo utoke kwa jina la Yesu. Yesu amenisamehe. Nyosha mkono wako juu. Kuna mtu ana pepo, lakini pepo ilikuwa haiwezi kutoka mpaka apate toba hii. Na kuna mtu anaumwa vidonda vya tumbo visingeweza kutoka mpaka uwasamehe waliokuudhi. Na kuna wewe bwana kifua unashindwa kuwema kwa sababu ya hasira, mapesha na nini. Hivi sasa ninavyoongea, hiyo pepo inatoka sasa hivi. Ninavyoongea hivi inatoka, hiyo ya vidonda vya tumbo inatoka, hiyo inayobana kifuani inatoka. Ilikuwa inasubiri tu sala ya toba, hiyo inatoka, hiyo pepo inatoka, hiyo pepo ya presha inatoka, hiyo pepo ya sukari inatoka, hiyo pepo ya kansa inatoka. Huo uvimbe, huo uvimbe, huo uvimbe tumboni, huo uvimbe tumboni, huo uvimbe tumboni, huo uvimbe tumboni, huo uvimbe tumboni nao unatoka. Kwa jina Yesu unatoka, unatoka sasa hivi, unatoka, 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 unaenda. Toka mara moja, shetani nakuapisha kwa jina Yesu, toka laana na miungu ya kusukuma na kuapisha Yesu aliye hai, toka mara moja. Kuna pepo inatoka hapo, nyosha mkono, inatoka. Pepo ya mauti, pepo ya mauti, pepo ya mauti, tarehe ya kufa, mwezi wa kufa, saa ya kufa, saa ya kufa, pepo ya mauti, pepo ya mauti, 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 mauti ya ajali, mauti ya magonjwa, mauti ya kulogwa, mauti ya kichwa, mauti ya tumbo, mauti ya kichwa, mauti ya tumbo, mauti ya miguu, toka mara moja kwa jina la Yesu, toka uende kamo.
Hukumu njoni hapa.
Hebu shika kichwa chako, sema pepo linaloshika fahamu na akili linakandamiza ule uwezo wangu ambao Mungu amenipa. Lile pepo linakandamiza, limefanya mjinga, linanitesa, linanionea. Wewe pepo, wewe pepo, wewe pepo, wewe pepo, wewe pepo, unashika fahamu, unashika fahamu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, toka. Weka mkono kichwani, linatoka. Linatoka hilo pepo linashika akili, linashika fahamu, hilo pepo linatoka. Hizo akili zako sio za kwako, huo uwezo ulionao sio uwezo wako, umetiwa giza. Leo unatoka, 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 unatoka. Toka mwanamke, toka mwanaume, toka kijana, toka, toka wewe pepo, achia akili, achia fahamu na kuapisha, achia hicho kichwa, achia hicho kichwa kwa jina la Yesu, achia hicho kichwa, achia hicho kichwa, achia hicho kichwa, achia mara moja wewe pepo na kuapisha kwa jina la Yesu hai, toka uende mara moja, toka, achia hicho kichwa, toka, achia hicho kichwa, toka.
Yake.
Wewe pepo unaingia kupitia ndoto, sikiliza hapo ulipo. Wewe pepo unaingia kupitia ndoto. Wewe pepo unaingia kupitia ndoto, ndoto za kukimbizwa na wanyama, ndoto za kulala na wafu, za kuona wafu, ndoto za kuona wafu, ndoto za kula vyakula usingizini. Pepo uliyeingia kupitia ndoto, haya nakuapisha sasa kwa jina la Yesu aliye hai. Uliingilia usingizini, haya toka, toka mara moja. Chukua vitu vyako, chukua vitu vyako tumboni, chukua vitu vyako kichwani, chukua vitu vyako miguuni, kwa jina la Yesu aliye hai ninakuapisha wewe pepo kwa jina la Yesu, toka mara moja. Hebu nyosha mkono wa kulia hivi juu, sema Bwana Yesu, sitatoka nilivyo. Kuna kitu kimenipiga na kinaishi ndani mwangu na kinanitesa. Ninakuomba Yesu, ninakusihi, nipo chini ya miguu yako. Leo nimetumbukia kisimani, nitatoka nikiwa mzima. Kile kilichonipiga kwa siri, kwa njia ya nywele, kwa njia ya kucha, kwa njia ya ndoto, kwa njia ya vyakula, kwa njia ya hewa, kwa njia ya maneno ya watu, kilinipiga kwa siri. Sasa hivi nguvu yako ipite katika mkono wangu wa kulia, kikaadhibiwe ndani mwangu na kisikae kimya, king'oke sasa hivi kwa jina la Yesu. Nyosha mkono wa kulia juu, tulia kimya kabisa. Yesu ameyasikia hayo maneno. Yesu amesikia maneno. Kuna shida unayo, mimi sijui, lakini wewe unajua, na shetani aliyoko ndani mwako anajua, lakini sasa anahukumiwa. Utaona kuna nguvu inaingia katika huo mkono wako wa kulia, inaingia kama moto. Hivi ninavyotamka hivi ninaona inaingia kama moto. Nguvu ya Yesu inaenda kubadilisha afya yako, inaenda kubadilisha afya yako. Utapokea, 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 utapokea. Na sasa natamka pokea, na sasa natamka pokea, pokea mwanamke, pokea mwanaume, pokea kijana, pokea kijana, pokea. Nyosha mkono wako kulia, unapokea, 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 unapokea. Kuna vitu vinaaga vinatoka, naona vinapigwa, naona vinapigwa. Unapokea, nyosha mkono wewe, unapokea, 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 unapokea nguvu, unapokea nguvu, unapokea uweza, unapokea uponyaji, unapokea badiliko. Badiliko linapita, badiliko linapita, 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 vinaaga, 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 hapo vinaaga, hapo vinaaga, pale vinaaga, pale vinaaga, pale vinaaga, nyuma vinaaga, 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 vinaaga vilivyoingia, vinaaga vinatoka. Toka mara moja kwa Yesu Kristo. Toka nenda, toka nenda kamo. Usitoke mara moja. Usitoke my friend. Nasikia usitoke. Nasikia usitoke. Kuna mtu anatoka kaburini hapa. Kuna mtu anatoka kaburini hapa. Kuna mtu anavuliwa sanda hapa. Kuna sanda inachanwa hapa. Kuna sanda ya kichawi inachanwa hapa. Kuna kaburi linatapika mtu hapa. Linatapika mtu hapa. Linatapika mtu hapa. Unaachiwa. Unaachiwa toka gerezani, kifungoni. Unaachiwa kwa jina la Yesu. Unaachiwa na ukaachiwe. Leta mkono huu, leta mkono huu. Leta mkono achiwe huyu. Lete achiwe huyu. Lete achiwe huyu. Binti umeachiwa. Binti umeachiwa. Binti umeachiwa. Binti umeachiwa, umeachiwa, umeachiwa. Kwa jina la Yesu umeachiwa. Umeachiwa wewe pepo kwa jina na damu ya Kristo kanyaga zako. Nipe mkono wa huyu. Nipe mkono wa huyu. Nipe mkono wa huyu. Umeachiwa. Umeachiwa. Kwa jina la Yesu umeachiwa. Kwa jina umeachiwa. Sema nimeachiwa. Sema nimeachiwa. Sema nimeachiwa. Zile kamba walizofunga hatua zangu, sema zimekatika. Sema zimeharibiwa, mwacheni.
Sema zimeharibiwa. Sema zimeharibiwa. Sema zimeharibiwa. Sema zile kamba zimekatika. Angalia mguu ili lidudu hapa, hichi kidungu hichi hapa. Wewe unaumwa hapa, hichi kinauma sana hichi. Njoo mbele, kinauma sana hichi hapa. Hichi. Hichi ni kama kuna kitu amekuingizia hapa. Njoo hapa mbele. Nyosha mkono wako, ukishafika Yesu akufungue hapo. Utasikia hicho. Nyosha mkono. Nyosha mkono, Yesu akitoe sasa hivi. Yesu anakitoa sasa hivi. Anakitoa sasa hivi. Shetani, toa huo mnyororo uliofunga. Toa huo mnyororo uliofunga. Toa huo mnyororo uliofunga shetani. Kwa jina la Kristo. Toa mnyororo uliofunga. Ninakuapisha sasa hivi kwa jina la Kristo. Toa huo mnyororo uliofunga. Uchomoe, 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 uchomoe. Uchomoe mara moja. Uchomoe, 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 uchomoe. Ulimchoma na mwiba wa kichawi, ulimchoma usingizini, ulimkanyagisha mahali pasipofaa. Ninakuharibu wewe shetani kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Uwe mzima, uwe mzima, uwe mzima, uwe mzima, uwe mzima. Amekutoa hicho, akitakutesa tena, na hayo maumivu hutayasikia tena. Nimeomba kwa imani kwa damu ya Yesu Kristo. Amen. Hapa, hapa, weka hapa, wewe unaumwa hapa, weka hapa mkono hapa, panauma hapa. Wewe unaumwa hapa sana. Sogea mbele hapa, hapa. Kama kuna msumari wamekuchoma hapa. Njoo hapa mbele mara moja. Kinachomoka hicho. Mama, ukiangalia utaona unavyokuwa mzima, na kesho uniletee ushuhuda hapa. Weka hapa kidole, weka wachome huo msumari uchomolewe. Weka hapa, weka. Weka hapa. Kama umechomwa na sindano hapa na msumari hapa, unateseka hata fulani kwa fulani, kukaa muda mrefu unapata shida. Haya, we pepo, we pepo, chukua hicho cha kiunoni. Chukua hicho cha kiunoni. Chukua msumari wako. Chukua msumari wako. Chukua mshale wako. Chukua mshale wako. Ninauchomoa, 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 ninauchomoa. Kwa jina la Yesu nauchomoa, nauchomoa, nauchomoa. Chomoka mara moja, chomoka kama chomoka wewe, chomoka msumari, chomoka. Chomoka wewe ndio unaletaga magonjwa ya kusema pengine inaharibika. Toka mara moja kwa Yesu Kristo. Toka shetani, toka na kukataa. Weka tena. Weka tena. Bwana uchomoe. Unakutesa huo. Unafanya kazi zako zisiende. Yesu amekuona na kuponya bure. Ungeenda kutibiwa kwa hela nyingi, lakini kuna operation inapita hapo. Ninaona pengine inatengenezwa hapo. Ninaona pengine inatengenezwa hapo. Una uwezo wa kwenda India wewe. Ni Yesu anakusaidia sasa hivi. Ninaona pengine mpya inatiwa hapo. Yesu anakusaidia kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Sogeza, sogeza hii pingili hapa. Kuna pingili inatiwa mpya hapa. Kwa jina na damu ya Yesu aliye hai. Ninaachilia uzima. Ninaachilia uzima kwa jina la Yesu aliye hai. Ninaachilia uzima, naachilia uzima, naachilia uzima, naachilia uzima, Yesu, naachilia uzima. Mfungue mtoto, mfungue mtoto. Watu wanawekewa pingili mpya hapa. Watu wanawekewa pingili mpya hapa wewe. Haya ni mambo ya India. Yesu anaponya bure hapa watu. Hawataweza kwenda India hawa. Yesu anakuwekea pingili mpya. Kwa jina la Yesu aliye hai, pokea pingili mpya. Pokea pingili mpya. Pokea pingili mpya. Yesu anakutengeneza. Pasa. Pasa. Kuna watu walishasugua hivi. Hii kuna mchungaji ameenda India ametoa milioni 25 hapa. Milioni 25 hapa. Kuna watu walishasugua hii. Nimekaa hapa Roho Mtakatifu anasema watoto wangu wanaumwa hapa, wanachomwa. Achilia uzima kwa jina la Yesu. Kuna muujiza umepita hapa. Wote hao pengine zilikuwa zishasagana. Pengine saga hapa. Isha saga hapa. Unajua kanisani wanasema huwa kuna siku tunakuwa tunaomba kuombea magonjwa kabla hatujayapata. Biblia inasema ombeni msiingie majaribuni. Huwa wanasema watoto wangu wanauza nyanya, wengine wanauza mboga za majani. Wakikutana na magumu itakuwaje? Nasema Yesu walinde leo. Yesu waponye leo. Yesu wasaidie leo. Nasema ombeni msiingie majaribuni. Kuna muujiza mkubwa hapa umepita hapa. Yesu amewasaidia. Hebu sema asante Yesu. Umenipa pingili mpya. Umenisaidia. Na kile kinachonichoma hakitanichoma tena. Natamka kwa mamlaka niliyopewa Yesu amewaona kwa jina na damu ya Yesu hai, muwe wazima.
Sasa niwashauri kitu. Niwashauri kitu, sema tushauri. Hebu njoeni asubuhi hapa. Saa 4 kamili nitafundisha mpaka saa, nifundishe ni saa 1 alafu niwaombee. Msiwe watu mnaoanguka anguka na kurudi dhambini. Mtasababisha mateso yasiishi katika maisha yenu. Njoeni niwafundishe namna ya kuwa Mkristo mwenye nguvu na namna ya kushinda maovu. Tuje kwenye darasa asubuhi wote na Mungu awasaidie. Sasa mengine nitawaambia kesho hapo tutakapokuja. Tuje wote tujae kanisani hapo. Nifundishe, niwaombee watu wa Mungu. Mnaenda kubarikiwa na kuinuka. Mchungaji, mengine nitayamalizia kesho. Nasikia tu niyamalizie kesho hapo ndani. Mungu akubariki sana. Asante sana. Amen. Aisha kwa maombi. Simama hapo mchungaji, Aisha kwa maombi. Simama, simama Aisha kwa maombi.